Limeandikwaje hapo juu?
Anko Jani.
Na pia kuna chupi zangu, ngoja nikuonyeshe.
Nini? Hapana hapo.
Aweze ushakuona chupi ya baba mkwe?
Hapo. Baba sio.
Subiri nikuonyeshe sasa.
Mjomba, mjomba.
Ukiogelea inakuja hapa juu katikati imekatika ipo kama kirinda, alafu imeandikwa VIP. Alafu na nyingine imeandikwa TMK wanaume family.
Baba basi. Baba basi baba.
Na nyingine imeandikwa wanaume halisi. Tulia.
Basi asante. Asante baba.
Hapana bana.
Basi rudi. Hapo. Naomba nisamehe.
Wewe vipi wewe?
Asante.
Huna adabu. Malul, jabul.
Nisamehe mzee wangu.
Kwa nini huna adabu?
Nisamehe mimi.
Mtu anakuja kwenye nyumba yako alafu unamfanyia vitu vya ajabu namna hii. Ng'ombe hamnijui. Hai? Why? Bushura.
Hao ng'ombe wanakujua mjomba.
Kwa nini unafanywa vitu vya hovyo hapa? Wewe upo alafu unashangilia. You bastard. You bastard. Hai. Wewe.
Anko sawa. Tutaongea mimi na wewe.
Yule mzee sio mtu mzuri hata kidogo. Kwa sababu kwa nini tu nilivyomuona mwili wangu ukasisimka na nywele zikanisimama. Lakini pia mimi sijalala wala sijasinzia. Amepitaje pitaje hapa kwenye hili geti? Lakini mimi ni mtoto wa Kisambaa kutoka Tanga Mashewa. Hawezi hata mara moja kunizidi ujanja. Halafu kama ni uchawi atawaloga hao hao, lakini sio mimi. Yule mzee ni mchawi, lakini tutaonyeshana.
Baba. Samahani kama nitakuwa nimekuuzi, lakini sisi hapa mjini kidogo tuna taratibu zetu zingine. Taratibu ambazo kwamba mgeni anapokuja lazima tujue timetable yake. Timetable yake na maana ni mpangilio wake. Tuachane na mambo yote ambayo yamepita hapo nyuma. Sasa nataka nijue sakini kwamba wewe chakuja mjini, umekuja kutembea, umekuja hapa na biashara yako, umekuja katika design gani labda kwa mfano. Usilijenge ile swali katika maana mbaya lakini.
Anyway, hivyo gari za Tanga mwisho saa ngapi? Mami nikifika Tanga pale Kange kwenda Mikanjuni kwa Bikiuno. Yani hata kwa mguu nafika.
Sasa pale siku za Tanga sasa hivi.
Yani mimi kwangu, yani ile Tanga mjini yote yangu.
Sasa za kupanda.
Yani mkinishusha tu pale Kange, niseme nitafute kwa Bikiuno Mikanjuni, nafika, yani sina muda.
Sasa hapa hata AT zinazokwenda kule unazipata tu mapema tu.
AT hakuna njia ya Tanga, maana Mombasa bahari wanayo, AT ni huku barabara ambako hakuna bahari.
Basi mimi kidogo nimezichanganya.
Ili niondoke sasa hivi.
Hebu kivipi yani babangu?
Hii si saa 2, sio saa ngapi, niondoke mimi nawahi gari. Niongee na Hansi tu rafiki yangu kwa pale Mbezi, nawahi gari, nawahi magari ya Tanga naondoka.
Baba kama umenielewa vibaya hivi.
Manake ni vibaya hiyo. Hivi wewe, hivi wewe mwenzangu kwenda jandoni.
Mimi naenda jandoni baba.
Sasa kwa nini unakuwa msungo?
Yaani kivipi sijakuelewa.
Huna adabu. Kwa sababu wewe inatakiwa umuulize mtu hata amekaa wiki mbili. Nimefika leo. Leo hii hii tena unaanza kuniuliza naondoka lini? Nilichokukosea ni kipi? Maana kama kula mchana nimekula mchele haufiki hata robo, basi nikupe hela mchele kilo 2, labda kutakuwa na nidhamu.
Baba,
Maana nilijua saizi unaniambia baba pa kulala hapa, ingia hapa ulale.
mimi
Unaniuliza naondoka lini, nimefuata kitu gani?
mzee wangu, mimi naona kama umenielewa vibaya.
We una adabu wewe.
Hapana, naomba nisamehe basi mimi.
We una akili.
We mkubwa bure.
Sawa babangu.
Yaani toka nimefika mchana hapa, mambo yako unavyoenda una masuti nini. Nilikuwa najua ku understanding, lakini kila nikikuangalia we ni mkubwa bure.
Unanikosea babangu.
Wewe ndio unanikosea mimi wewe.
Mimi sikujua.
Haya, mie kukaa hapa kuna shida.
Subiri. Hapana babangu.
Sasa
Afu pia samahani kama baba, inawezekana kwa umenielewa vibaya. Mimi ni yangu sio hiyo.
we mnywa pombe.
Baba, nakunywa lakini sio sana ambazo mpaka zikani kupelekea vitu vibaya.
Sasa kwa nini unaniletea mambo ya walevi wakati mimi si mnywa pombe?
Okay, samahani. Mimi nimekuuliza hivyo sikuwa na nia mbaya. Nia yangu nijue kwamba ratiba yako pia. Kama kesho labda kuna sehemu nataka uende kwa ajili ya kufuatilia kazi.
Siendi kokote. Wewe sasa hivi nionyeshe sehemu nilale. Wewe unachotakiwa ni kunionyesha sehemu nilale nipumzike. Nimefika hapa hata kuoga sijaoga, si jamani.
Baba.
Hebu nioneni huruma basi.
Baba, nisikize basi baba, nisikize mimi.
Nimemkotoka saa 11 asubuhi kutafuta usafiri. Huko chumbani kwangu kuna choo cha kukaa.
Ndio babangu. Wewe unatakaje labda kwa mfano?
Mimi miguu yangu mibovu, cha kuchuchumaa siwezi.
Okay. Kipo cha kukaa.
Kibomba kipo.
Kibomba? Pressure.
Pressure.
Sasa mtu unawezaje kujenga choo cha kukaa afu ukashindwa kupata pressure pale? Baba samahani, kwani wewe umetokea mkoa gani?
Tanga.
Tanga. Sasa Tanga mara nyingi wanasemaga kwa nyumba bondia, nyumba mganga, nyumba
Mie. Nyumba mie.
ni wewe.
Mie haya. Ndio mambo ya reja reja hapa.
Samahani babangu.
Wewe vipi bwana, kosa adabu.
Watu ambao wanasema mbwi, yani mkazi. Kwa sababu kinachochanganya akili yangu au kinachonicoblest, Shamila hapo nimeongea Kiingereza hapo, kinachonicoblest ni kwamba mimi sijamfungulia geti na wala mimi sijamkaribisha, na humu ndani tulikuwa tumebaki wawili tu, yani mimi na wewe. Kwa hiyo kama mimi sijafanya hivyo vitu, basi itakuwa ni wewe Shamila ndo umemfungulia.
Mimi sijamfungulia. Kwanza mimi mamlaka yangu ni huku tu juu. Huko chini nafikaje? Wewe ndio umemfungulia.
Tuongee mimi na wewe kirafiki bwana. Sawa, pale kwa mabosi huenda umekataa, lakini mimi ndo udugu wako, tunasema udugu hazina yetu, si ndio? Sasa kama ni hivyo, niambie tu mimi ukweli kama umemfungulia bwana Shamila.
Kwa hiyo nawe uniamini mimi, unamwamini yule mjomba. Mimi yule mjomba sijamfungulia. Glasi ya maji sijampa. Alafu isitoshe maji naitwa ameyajuaje?
Basi sawa, hapa nimepata majibu. Wazungu wanasema I got you. Kwa sababu gani? Unajua hata kipindi naingia kwenye ule mlango pale, nywele zilisisimka.
We.
Na tena sio nywele za kichwa tu, sehemu zote zenye nywele nilisisimka. Nikagundua kabisa yule mzee ni mchawi, sio mtu wa kawaida, yani ni kigakula.
Kweli hilo ni kweli. Alafu nilivyoenda kuchukua lile begi, nikaja nikaleka pale chini. Baba akaniambia, fungua, kuna nini hapo? Kweli nimekuta daftari na peni. Lakini mimi mwenye mwili wangu sijui hata nilikuwa nauonaje kama nipige kelele. Yaani kama nipige kelele nyingi. Akaja, begi langu sijui nini, kama mniamini nitoe machupi yangu, sijui nitoe manini, ili mradi watu wamuogope. Na hisi mule kuna matunguli. Humu tukae kwa kutulia.
Hilo nalo neno, kwa sababu kama ana uwezo wa kuja kuchukua maji nawe hujui, na ana uwezo wa kupita, sijui kapitia uchochoro gani, sijui kapitia kwenye mwanya, lakini kama ana uwezo huo, basi ana uwezo wa kukufanya chochote kile.
Hilo kweli wala sikupingi.
Sasa leo uje kule nkulinde, tilale wote kule nje nkulinde na wewe Shamila.
Naijua hiyo.
Unajua eh? Kisoseji unankazia wewe, kisoseji wewe.
Alafu sitaki kumtaja jina la kisoseji. Nishakwambia anaitwa Shamila.
Wawe bwana kisoseji tena nimekutungia na kanyimbo unaimba hivi: Shamila kisoseji haujai hata kwenye kisosi.
Sitaki.
Wengine wanakula na chakula, wengine wanakula na msosi.
Sasa wewe kama unajua kuimba hivyo, kwa nini umekuja kulinda hapa?
Ulimpa maji, hujampa maji?
Sijampa maji.
Umempa maji, umempa maji.
Sijampa maji. Sijampa maji.
Wenzako akiomba maji hawapewi, wewe umempa.
Hii ni taarifa ya habari za michezo. Wale watu wa sport, Na hapa leo tunazungumzia masuala mazima ya Chama kutoka Simba kwenda Yanga. Wakati Chama wakati yuko Simba alikuwa anapata dakika 90, ameenda kule anacheza kama sabu. Muktasari wa habari. Mzee Magoma aishitaki Yanga. Hapa sasa kiuchambuzi sijaelewa, ameshitaki Yanga apewe hela au ile Yanga iwe yake. Habari za kimataifa. Narudi hapa hapa kwa Chama. Pacome na Aziz Ki wameungana pamoja kumkataa Chama wakati amesajiliwa pale kwa hela za Yanga. Yanga. Na wewe unanitazama na kujua kuwa ni Yanga.